CHAN Tanzania na sisi ndo wenyeji, na mechi ya ufunguzi iko hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kuutazama mchezo wa kwanza wa Taifa Stars na Burkina Faso. Tupo na mashabiki kwa mtazamo ni wengi wa kutosha, lakini tuna mwamba Mr.
Mr. Toilet Tanzania.
Mbona rudia tena?
Mr. Toilet Tanzania.
Unatisha sana Mr. Toilet Tanzania, ina maana gani? Na kwa nini ujiite Mr. Toilet Tanzania?
Kwanza kipindi nasoma chuo cha takwimu cha East Africa Mashariki na Kati ambao kiko Changamkeni miaka 10 iliyopita nilipata changamoto ya choo.
Takwimu. Sawa. Kwa hiyo
Nilipokuwa makumbusho nimeenda kutembea kidogo, kulikuwa kuna changamoto ya vyoo, vyoo vilikuwa sio sahihi, yani vichafu. Baada ya hapo nilizungumza na mhusika wa choo, ilitokea mpaka akanipiga ngumi. Ona mpaka dakika hii unavyoniona nina pengo. Sasa hili pengo mimi ilinipa fursa. Nina pengo hapa. Baada ya hapo nilianza kufanya harakati ya kusajili taasisi ambayo taasisi inaitwa Tanzania Toilet Revolution and Environmental Preservation Organization.
Bana Mr. Toilet, tupo katika jambo la taifa na CHAN, tuna mchezo wa kwanza kati ya Tanzania na Burkina Faso.
Ndio.
Tuanzie hapo kwanza, imani yako Mr. Toilet, ukiwepo na bendera zako za Taifa Stars.
Kwanza by profession ni coach. Ni kocha nimesomea Arusha. Mpira ni falsafa.
Ndio.
Na falsafa inakuja kwa kila mwalimu.
Ndio.
Hivyo basi wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania na imani kabisa wana falsafa ambayo mwalimu amewafundisha.
Ndio.
Na hiyo falsafa wataitumia siku ya leo kuweza kufanikisha. Kikubwa wazingatie discipline ya moja moja, discipline ya timu nzima na wale ambao mwalimu amewaagiza wayafanye. Na kitu ambacho ninawashauri netball, mipira ya faulo wazingatie sana, kwa sababu vilabu vyetu au timu ya taifa kitakwimu tuna historia ya kupoteza magoli kipindi cha faulo. Hivyo wakizingatia hayo tutaweza kufika mbali sana.
Bana, ni CHAN ambayo ipo Tanzania, sisi ni waandaaji. Unaona swala zima la fursa kwa wafanyabiashara hapa nje ya uwanja na sehemu nyingine. Wewe fursa umeionaje kwa huu mwaka?
Kwa kweli dunia inabadilika na dunia inahitaji creativity, innovation, powerful innovation. Kwa hiyo vijana, mimi kijana na miaka 35, moja kwa moja mimi kwanza kwangu ni fursa. Hii ni fursa kubwa sana, na ndio maana nimetoka Uganda, ninasoma Master ya Data Science and Artificial Intelligence chuo cha Cavendish University Uganda. Nimekuja niko likizo. Watanzania wengi kwanza hawajui siku ya choo duniani. Siku ya choo duniani ni tarehe 19 mwezi wa 11 kila mwaka. Na ndio maana nikigeuka hapa kuna bango nimeliandika ikiashiria uwezo wa kuwafikia Watanzania wote kuwa na choo. Inawezekana kama tukijitokeza na tukahamasishana.
Ndio sasa kaka, lengo kuu hapa ni mchezo wa Tanzania na Burkina Faso, na umesema ni kocha na wachezaji wanaocheza ni wa ligi, wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani. Unaonaje kwanza kikosi cha Stars na cha Burkina Faso, kwa sababu umesema by professional wewe ni kocha?
Obviously Burkina Faso wame advance kidogo, lakini mpira ni science. Ninachoona kwamba wachezaji wakizingatia tu falsafa ya mwalimu wanaweza wakafanikiwa na wakashinda. Wanaweza wakafanikiwa wakashinda wakiwa na discipline ya yale ambayo mwalimu amewafundisha na yale ambayo wanasaidiana wao wenyewe wakiwa ndani ya uwanja.
Mwitikio wa mashabiki Mr. Toilet tunauonaje hapa katika dimba la Benjamin?
Obviously kwa hapa uwanjani mwitikio ni mkubwa, lakini uhamasishaji tukiangalia huko nje hakuna uhamasishaji.
Ndio. Ndio.
Yaani Watanzania hatukujitokeza.
Ndio.
Lakini tukiangalia hapa population ni kubwa, lakini huko tunakotoka barabarani hakuna watu.
Labda nafikiri imechagizwa na nini kwa katika swala la hamasa?
Obviously swala ambalo lilichangia sana kikubwa, sisi wa Tanzania tunadharau matukio makubwa kama haya. Tunaamini kwamba vilabu ndio wachezaji, ndio vilabu au ndio watu watajitokeza au mashabiki watajitokeza wengi. Hapana, tunatakiwa tuwe wazalendo kwenye taifa letu la Tanzania. Ile timu na wachezaji wa kila klabu. Wao nawaomba wajitokeze. Swala Simba na Yanga, Azam tuyaache ili tuweze kufika mbali. Maana yake hii tunakula keki ya taifa kwa pamoja.
Kikosi cha Taifa Stars mpaka dakika hii ni kitu gani ambacho kinakupa hamasa kwamba tunaenda kuchukua ushindi wa alama kadhaa kwenye mechi ya leo na Burkina Faso?
Obvious midfield wako vizuri. Midfield wako vizuri na mabeki wako vizuri. Kwa hiyo mimi matumaini yangu makubwa tunaweza tukafanya vizuri. Asilimia kabisa kama 90 tunaweza tukafanya vizuri. Neno la shabiki ni kuhamasika mechi ambazo zinakuja, kujitokeza kwa wingi mapema tuweze kufika, na tunapoingia ndani ya uwanja basi tushangilie muda wote, tushangilie, tuwatie moyo.
Asante sana. Unawaambiaje wachezaji?
Wachezaji kitu ambacho ninawashauri kikubwa, wasipaniki, wasiige falsafa ya wachezaji wa Burkina Faso, wazingatie ambao mwalimu amewafundisha, kwa sababu mwalimu yeye ame advance kuliko wachezaji. Wazingatie, wakishazingatia na imani tutafanya vizuri.
Asante sana.